E bwana, zilikuwa tetesi za muda mrefu sasa rasmi Yanga wamemnasa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Vipers na raia kutoka Uganda. Huyu si mwingine ni Allan Okello, na hii ni mara baada ya Engineer Hersi Said. Bwana Rais wa Yanga Afrika Engineer Hersi Said amekamilisha usajili wa kiungo Allan Okello kutoka Vipers. Bwana, dili hili limekamilika baada ya Engineer Hersi kukutana na viongozi wa Vipers ambaye alisafiri hadi Uganda. Bwana, taarifa iko hivyo, na kama ambavyo unaweza ukatazama, hiyo ni picha ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akiwa na Dr. Lawrence Mulindwa kwenye picha moja walipokutana kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya soka pamoja na kuimarisha mahusiano kati ya vilabu vyote viwili. Bwana, nilikujuza taarifa za Engineer Hersi Said kuelekea Uganda, na moja kati ya sababu kubwa ambayo ilikuwa inaelezwa kwamba kwa nini anakwenda Uganda ni kwenda kumaliza ama kukamilisha usajili wa Allan Okello, nyota ambaye amehusishwa mara kadhaa kutua nchini Tanzania kwenye vilabu kadhaa, lakini Yanga sasa ndio ambao pengine unaweza ukasema wamekamilisha dili la Allan Okello kutua ndani ya klabu hiyo. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akiwa na rais wa klabu ya Vipers Dr. Lawrence Mulindwa, ambapo inasemekana tayari Engineer Hersi Said amekamilisha dili la kiungo huyo wa Vipers Allan Okello kuja kuichezea Yanga. Bwana, haikuwa kazi nyepesi kwani unaambiwa wiki hii vilabu vya MC Alger na Al Ahli Tripoli ya Libya vilituma ofa nono ili kumpata kijana. Baada ya rais wa Yanga kupata hizo taarifa, akapanda ndege chap kuelekea Uganda ili kumalizana na rais wa Vipers Lawrence Mulindwa. Bwana, mazungumzo yalikuwa magumu, ila unaambiwa Engineer Hersi ameshinda vita na Okello ni bara jipya Tanzania. Bwana Hersi anarejea sasa nchini mara baada ya kukamilisha taratibu hizo. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote bwana, tutashuhudia Yanga wakimtangaza Allan Okello kuwa nyota wa klabu hiyo. Bwana Allan Okello ni talent player katika generation hii ya sasa. Kusajiliwa kwenda Yanga ni hatua kubwa sana kwake, ukizingatia kwa sasa klabu zetu za Tanzania zinafanya vizuri sana kimataifa kuliko klabu za Uganda. Bwana, kama Allan atafanikiwa katika ligi ya Tanzania, naona future bora kwake na kwa Yanga kufanya biashara yake kimataifa. Allan anaheshimika sana Uganda, ukiachilia mbali umri wake, lakini nchini humo anaonekana ni star mkubwa sana. Yanga amempata mchezaji mzuri, huyu anaweza kuwa Okwi mwingine katika ligi yetu ya Tanzania. Bwana, hiki ambacho nakizungumza si cha kwangu bali ni cha mchambuzi Juma Ayo kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuona Engineer Hersi akiwa na rais wa klabu ya Vipers Lawrence Mulindwa bwana, na tetesi kuzungumza kwamba tayari Yanga wamemalizana na Allan Okello. Hiki ndicho ambacho alikiandika kwa kuappreciate kile ambacho Allan Okello amekuwa nacho. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba Yanga bwana wamemalizana na Allan Okello, na hii ni mara baada ya Yanga kukutana na rais wa Vipers Lawrence Mulindwa ambaye amekutana na rais mwenzake Engineer Hersi Said. Bwana Hersi Said amepiga picha pamoja akiwa na rais huyo mwenzake wa timu ya Vipers, na mambo mengi yamezungumzwa na kama unakumbuka kuna kauli moja Engineer Hersi alishawahi kuzungumza akasema, sijawahi kumtaka mchezaji yoyote halafu nikamkosa. Bwana, kauli yake inasadifu kile ambacho kina tokea sasa. Taarifa hizi za yeye kuelekea Uganda na kukutana na rais wa Vipers. Iko hivyo, rais wa Yanga Afrika ambaye pia ni mwenyekiti wa shirikisho la vilabu Afrika ACA na mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu ya FIFA Mhandisi Hersi Said bwana amekutana na rais huyo wa Vipers Sports Club Mheshimiwa Dr. Lawrence Mulindwa. Katika kikao hicho kama ambavyo nimekujuza, viongozi hao walijadiliana masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya soka. Aidha, mkutano huu ulilenga kuimarisha mahusiano ya kindugu na ushirikiano wa kimkakati kati ya Vipers na Yanga kama sehemu ya juhudi za kujenga maendeleo endelevu ya soka. Na kwenye mkutano huo bwana, tuliona Engineer Hersi Said akikabidhiwa jezi ya Vipers yenye jezi nambari 10 ikiwa imeandikwa jina la Hersi, na rais wa Vipers Mulindwa naye pia akakabidhiwa jezi ya Yanga. Kwa hiyo ni moja kati ya Mashirikiano ambayo yamewekwa kati ya timu hizo mbili, lakini unaambiwa sio mpaka uambiwe kila kitu. Iko hivyo bwana kwamba Allan Okello is green and yellow, na muda wowote kwenye dirisha hili dogo la usajili tutashuhudia Yanga wakimtangaza Allan Okello kuwa nyota wa kikosi hicho. Tunafahamu ni moja kati ya nyota ambaye ameendelea kufanya vizuri akiwa na klabu ya Vipers, akiwa ndiye mfungaji bora wa msimu uliopita, na tumemshuhudia kwenye michuano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Uganda licha ya kutolewa, lakini ni moja kati ya nyota ambao walionyesha kiwango bora alivyorejea nchini na kujiunga na Vipers, akafunga kwenye mchezo wake wa kwanza bana baada ya kutoka Morocco. Kwa hiyo ni moja kati ya nyota ambaye ni muhimu sana kwa Vipers, lakini unaweza ukasema Yanga wanashinda vita ya kuweza kumchukua Allan Okello. Kulikuwa kuna tetesi za Simba kumhitaji Allan Okello kwa nyakati tofauti, lakini Yanga ndio wanafanikisha dili hili, unaweza ukasema hivyo, mara baada ya Engineer Hersi Said kukamilisha swala hilo. Nilikujuza taarifa ya Engineer Hersi Said kuelekea kule Uganda na tetesi zikawa zinamzungumza kwamba anakwenda kukamilisha usajili, na ndicho ambacho kinajiri kwamba Engineer Hersi Said amekamilisha makubaliano baina ya Yanga Afrika kupitia kwa Rais Engineer Hersi Said aliyepo Uganda muda huu. Naambia ni rais wa klabu ya Vipers Lawrence Mulindwa juu ya kuwauzia kiungo wao wa ushambuliaji Allan Okello yamefikiwa. Yanga Afrika wamevunja mkataba wa miezi 6 uliosalia. Mpaka sasa Allan Okello ni mwananchi kwa asilimia 100. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo ipo kwamba ni deal done. Sasa rais wa Yanga Engineer Hersi Said amekamilisha usajili wa kiungo Allan Okello kutoka Vipers. Dili limekamilika baada ya Engineer Said kukutana na viongozi hao wa Vipers. Engineer Hersi Said alisafiri hadi Uganda kukamilisha dili hilo. Bwana Engineer Hersi Said wa Yanga anarudi Bongo na kiungo Okello. Hersi kamvuta Starboy ndani ya klabu ya Yanga. Maana kupitia kwenye ukurasa wa Yanga nimeona pia taarifa hiyo ya Engineer Hersi Said kukutana na rais wa Vipers kwa maana ya Lawrence Mulindwa, na kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga, Yanga wameweka picha zikimwonyesha rais huyo wa klabu yao Engineer Hersi akikabidhiana jezi na rais wa Vipers, na wakasindikiza na maneno yanayosomeka kwamba rais wa klabu yetu ambaye pia ni mwenyekiti wa shirikisho la vilabu Afrika ACA na mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu FIFA mhandisi Hersi Said leo amekutana na rais wa klabu ya Vipers Sports Club Mheshimiwa Dr. Lawrence Mulindwa. Katika kikao hicho walijadiliana masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya soka pamoja na kuimarisha mahusiano kati ya Vipers na klabu yetu. Kupitia kwenye ukurasa huo, mara baada ya kuchapisha taarifa hiyo, nikapita kutazama comment. Pengine mashabiki wa Yanga wamepokeaje kumuona Engineer Hersi Said akiwa na rais wa Vipers, na huku tetesi zikimhusisha nyota wa Vipers Allan Okello kutoa ndani ya klabu ya Yanga na kikao hicho kuthibitisha kwamba Allan Okello anakuja ndani ya klabu ya Yanga. Huyu anasema halafu engineer kapita na Okello shwa. Mnasema Allan Okello is green and yellow. Mnasema Allan Okello hatucheki msimu huu. Mnasema hamwezi posti picha ya sawa. Mnasema Starboy Okello ndani ya njano na kijani. Mnasema huyu jamaa. Mnasema tusubirie ile deal done. Mnasema nimeacha kupiga sawa. Huyu anasema nimeacha chuo niwafuatilie Yanga. Mwingine anasema anaenda kwa majina ya Eli Professor Alan Atura Damaro Mpumelelo Abuya. Asante sana wananchi. Anasema kwa hiyo makolo wako busy kugawa sawa. Tayari anasema tayari kudadadeki. Anasema da haya mateso mpaka lini? Tunajua fika umemfuata Okello Master. Anasema hatari huko. Anasema sema huyu mwamba kichwa sana. Anasema Allan Okello is green and yellow. Unasema hii Yanga sasa inaenda kuwa Bayern Munich ya Bongo, itaweka koloni lake la ufalme zaidi ya misimu 10. Kama unabisha niko pale, utakuja kuniambia. Ninasema tunaenda Cairo tukiwa kifua mbele hapa dep kule Okello. Ah, noma sana. Sema kama kipanga shwa. Ninasema ila engineer. Sema imeisha hiyo. Ninasema I see contact there. Ninasema Okello, ninasema namba 10 kodi ishakuwa rahisi. Ninasema bara jipya Tanzania anaitwa Allan Okello, hata mimi ng'ombe na mkubali, why wewe usikubali? Kusema here we go Allan Okello to Young Africa. Kusema huyu jamaa kila siku ni content tu, swala la uwanja. Ah, kusema Okello, mwingine anasema basi imeisha hiyo kwa Okello. Mwingine anasema admini ficha hiyo picha sawa. Mwingine anasema ila engineer kapitana namba 10 shwa.
Nasema tuseme tu Okello ni kijani na njano, mengine mbwembwe tu. Unasema Pacome Dep kule Mzize kule sijui nani Okello si Maxi Mudathiri Duke Abuya Damaro Yao Kouassi Zimbwe Nondo Baka Job na Jiji Diara. Hapo sijamgusa Dube kabisa, Kouma Shekei Mwenda na wengine wengi, sijui kocha atatupa kisingizio gani, kuna jitu litakufa nyingi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga baada ya mashabiki kucomment baada ya picha ya rais wa klabu ya Yanga na rais wa Vipers walipokutana kule nchini Uganda, na taarifa inaeleza kwamba imekutana kwa ajili ya kujadiliana maendeleo ya soka ikiwemo kuimarisha mahusiano mazuri kati ya Yanga na Vipers, lakini kodi ni kwamba Yanga